Tumeondokewa na brother. Sisi kwetu ni brother, sisi kwetu ni mlezi, sisi kwetu ni mentor, sisi kwetu ni vitu vingi sana. Charles Hilary ninavyomfahamu miaka ya 80 na kitu nimefahamiana naye nikiwa mdogo sana, lakini rasmi 87. 87 tulikuwa mitaa ya Sinza, tukakuwa hapo mpaka 97 sisi tunaanza kuigiza. Senta yetu kubwa ilikuwa ni pale kwa Charles Hilary Sinza. Mimi nikikaa maeneo pale GBP kwa nyuma, Bishanga Bashaija Raymond Allen akiwa ng'ambo pale Mapambano shule ya msingi. Lakini baada hapo tukamchukua JB pale next nyumba ya tatu tu au ya nne kutoka pale kwa Charles Hilary pale. Lakini wakina Ray wote tuliwa recruit tukiwa pale kwa brother Charles Hilary. Lakini sisi rafiki yetu mkubwa alikuwa ni mdogo wake. Mdogo wake marehemu sasa hivi Martin, alifariki muda mrefu kidogo. Martin ndio alikuwa na library ambayo ilikuwa ni ya kaka yake marehemu sasa hivi Charles Hilary, Mr tulikuwa tukimuita pale. Sisi ndio tulikuwa center kwenye library ya Mr, lakini alikuwa anafanya kazi mdogo wao na marehemu Charles, alikuwa aitwa Martin, marehemu naye sasa hivi. Kwa hiyo pale ndio tulikuwa tunakutana pale. Then akaja Gift Soxless, ndio tulikuwa tunakaa pale. Hata hapa mkikuta huyu jamaa amenitania Soxless, Soxless ni homeboys ambao tumekuwa pamoja katika hood pale Sinza. Kwa hiyo tulikuwa pale, brother akiwa anatufundisha vitu vingi, anatuelekeza, na baada ya kutoka kwenye kuigiza jioni tukikaa pale maskani, akija baada ya kutoka kazini alikuwa anatupa maneno mawili mitatu, vionjo, na hata sinema ya Swahiba nilikuwa nimeipata idea kutoka kwa marehemu Mzee Fikiri ambaye alikuwa anakunywa sana pale. Kampani yao ilikuwa inakunywa pale, wazee wanakaa pale na sisi tunachangamka, tunaenda kusikiza sikiza maneno mastori, ndio nilipata idea ya Swahiba. Yes. Kwa hiyo ni pale tumejifunza vitu vingi, maneno mengi, ucheshi, jokes. Lakini namkumbuka zaidi hapa katikati, kaenda huku, kaenda huku, kaenda BBC, kaenda wapi. Lakini sina wiki tatu alinipigia simu marehemu Charles. Nilikuwa kijijini kwetu huko Ndungu, kwenye vilimo vyangu, akaniambia vipi bwana? Nikamwambia salama za siku, safi, mnaendeleaje? Nikamwambia vizuri. Akaniuliza kuhusu tamthilia yetu ya Jia. Vipi Jia bwana, naona mnatukatisha utamu, sisi tunaangalia mama yako ana dada na shemeji yako anapenda sana, mimi nikajieleza vitu, tukaongea vizuri. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuongea naye. Alinipigia lakini nilimjibu na alinielewa. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuna majonzi makubwa sana kupoteza brother, kupoteza mtu aliyotukuza na familia yake, mwanae Fei alikuwa tangu mdogo mpaka amekuwa mdada sasa hivi, shemeji yetu mke wake mama Fei, tumekuwa vizuri pale kwa pamoja, wametulea vizuri. Kwa hiyo sisi kwetu ni majonzi makubwa sana.
Kwa maisha ambayo alikuwa akiyaishi Charles Hilary, tuna lipi la kujifunza sisi kama Watanzania kupitia maisha yake?
Kujifunza kwa Charles Hilary ni alikuwa humble, alikuwa simple, alikuwa anaongea na mtu aina yoyote, mcheshi sana. Jokes ndo alikuwa ndo nyumbani kwake.